Wa kwanza umefika. Tunatambua wote mlio katika jambo hili, ujio wenu tunautambua. Mwenyekiti wa kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, hudhuri ndio hii uliyoiona mbele yako, na watu wako tayari kusikiliza kile ambacho kinachotakiwa kusemwa. Karibu sana kwa heshima zote.
Dada yangu sio zamani. Asalamu alaykum. Katiba yetu inaelekea kuwa fupi sana. Sasa nisipoteze wakati kwa sababu nina nafasi mbele huko ya kuongea kwa muda mrefu. Kwa hiyo nimpishe mratibu hapa afanye uhakiki wa viongozi kidogo. Kuna taratibu wa kutambua viongozi, sio kwa utambulisho wa aina hii. Mratibu, hebu njoo uanze kazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah aliyetuwezesha mimi na nyinyi kuweza kukutana hapa kwa siku hii ya leo kwa semina elekezi ya viongozi wa wilaya na kata zake, tukiwa tu katika upande ule wa kamati maalum kutoka katika ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Al-Hadi. Hivyo basi tuwe hadhiri sasa, ndio tunaianza semina yetu. Tuwe hadhiri, ndio tunaelekea kuianza semina yetu. Kazi yangu hapa mimi ni moja, kabla sijakuja kuwasilisha mada yangu. Mada yangu itakuwa ipo kwa awamu ya pili, isipokuwa kwa sasa ili nataka kulifanya hapa ni moja pia katika semina, ili watu waweze kuelewa nini lengo la kukusanyika hapa. Tuko pamoja mashehe na viongozi wengine? Hivyo basi kikao chetu hiki cha leo au semina yetu hii ya leo, waliopaswa kuhudhuria kimaelekezo semina yetu hii ya leo, waliopaswa kuwapo katika hii semina ya leo kwa maelekezo yaliyotolewa ni kama hivi ifuatavyo. Alikuwa anatakiwa awepo hapa shekhe wa kata, katibu baraza la mashehe kata na wajumbe wa baraza la mashehe kata. Kwa hiyo shekhe, katibu baraza la mashehe na wale wajumbe, kwa jumla walipaswa wawe wanane. Shekhe wa kata, katibu baraza la mashehe kata na wajumbe wale wa baraza la mashehe kata husika. Hawa safu yao iko watu nane kikatiba. Naeleweka vizuri eh? Nazungumzia kikatiba eh? Nazungumzia kikatiba. Tukija katika upande waliopaswa tena kuhudhuria katika kikao hiki ni mwenyekiti wa halmashauri kata, mwenyekiti wa halmashauri kata, katibu kata na wajumbe wa halmashauri kata 18 walitakiwa wawepo hapa mbele. Sawa sawa, eh? Tuko pamoja viongozi? Tukitoka hapo tunakuja tuna jumuiya mbili. Jumuiya ya vijana Juvikiba na jumuiya ya kina mama. Waliopaswa kuhudhuria hapa ni mwenyekiti wa Juvikiba kata, katibu wa Juvikiba kata na mweka hazina wa Juvikiba kata. Katika upande wa vijana walipaswa kuhudhuria watu watatu wa juu. Tukija upande wa kina mama, alipaswa wawepo hapa mwenyekiti wa JUAKITA kata, Makamu mwenyekiti JUAKITA kata, katibu JUAKITA kata, pamoja na mweka hazina wa JUAKITA kata. Kwa hiyo kila kata ilipaswa leo ije na watu wasiopungua 33. Kila kata ilipaswa ihudhurie na watu wasiopungua 33. 33 wanapatikana vipi? Baraza la mashehe wakiongozwa na shehe 8, halmashauri wakiongozwa na mwenyekiti walipaswa wawe 18. Ukichukua 8 na ile 18 tunapata ngapi? 26. 26 tukichukua na viongozi watatu wa JUVIKIBA tunapata ngapi? 29. Tukichukua na viongozi wa kina mama 4 tunapata ngapi? 33. Haya ndio maelekezo tuliopewa sisi kamati, tuje tuwape mafunzo kwa kila kata wawepo watu 33. Kwa maana katika kikao chetu cha leo kwa kata 10 ukichukua 33 mara kata 10 unapata 300 na ngapi? Na 30. Kwa takwimu yetu tukiangalia hapa tuko 330. Ndio au sio? Mashehe, tuko pamoja? Ndio semina nishaanza hivi eh? Na tukumbuke kwamba hii semina ni semina elekezi ya utendaji kazi. Kila mtu alikuwa anainukuu kwa mapokeo yake, aondolewe mtu kwenye nafasi yake. Tufahamishane vizuri eh? Mashehe, tuko pamoja? Hatukuja kumuondoa mtu kwenye nafasi yake, ila tumekuja kukumbushana kwamba kazi zetu tunapaswa tuzifanye hivi. Kwa hiyo wahudhuriaji wa kikao hiki hao niliowasema. Kwa hiyo Sheikh wa kata utajitathmini kwamba ulipotoka na jopo lako mmetimia 33. Haya, hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, naelekea kwenye takwimu, na hapa pia tutajifunza kitu. Naelekea kwenye takwimu na hapa pia tutajifunza kitu. Kata, jimbo hili la Kawe lina kata 10. Jimbo hili la Kawe lina kata 10. Nimuombe sasa Shekhe wa kata ya Wazo asimame. Shekhe wa kata ya Wazo asimame. Nimuombe katibu wa baraza la mashehe kata ya Wazo asimame. Katibu wa baraza la mashehe kata ya Wazo asimame. Shehe, katibu wako hajafika? Ila unaye kwenye kata yako. Haya. Amefika? Au ndo kateuliwa hapa? Au bwana. Haya. Tunapata picha kidogo eh? Haya. Ndio semina hii tumeanza. Mimi nikija nili kwenye mada yangu ile ya pili na soma soma tu kwenye hizi karatasi tulizowapa na gusia gusia. Haya. Wajumbe wa baraza la mashehe kata ya Wazo wasimame. Wajumbe wa baraza la mashehe kata ya Wazo wasimame. Shehe, wajumbe unao kwenye kata yako? Wapo eh? Wako wapi hapa?